Analeta tu wanaume, aniongelesha vibaya, mi navumilia tu mpaka sometimes anakuja nao, analala nao, mimi niko kwa nyumba. Namwambia mam, hata dada ni amekufa, hata hajamaliza 6 month kwa grave ushaanza kupush na wanaume.
Mm. Yes.
Ananiambia hata nikikanda na kufufua babako kwa kaburi, nitamfufua akuje. Ikakuwa hata kwa siku angekuja hata na wanaume wawili ama watatu, lakini ujao wenye amekuja nao kwa siku hao wanaume wawili, si wenye atakuja nao kesho.
Mhm. Mm.
Alikuwa anakuja hadi na wanaume kwa nyumba, ananiforce, ananiambia hao wanaume unaona wanakuja hapa watakusaidia hadi kitu utakuwa unakula.
Mm.
Kwa nini unakataa kulala nao?
Yes.
Namwambia mami, hata sijui mambo ya wanaume.
Mm.
Mtu anaanzaje? Tena watu unaniletea hata ni wakubwa kuniliko. Yaani sisikii.
Aibu.
Ananiforce, namwambia mam, sitaweza. Hadi mwanaume ashainirarulia hadi nguo.
Mbele ya mama yako. What?
Alinirarulianga, nilikuwa kwanza ako na mwezi.
Mm. So angeleta mwanaume, angeleta wako na wake.
Mamangu angekuja na wawili, wangu na wake.
Na sasa anataka nyinyi wote mshare hapo kwa hiyo room.
Na ni single room.
Wa?
Hivi ndo natoka hivi kwenda kuangalia nakuta ameshikwa shingo, anafinya msichana anatoa macho. Mimi nilipita na gate hata sikurudingi huko ndani. Yaani nilikuwa hata vizuri.
Akamuua. Ni hii times ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo, hakuna kitu najua, hata matiti ndo zimeanza ile kutokea.
What?
Ndo matiti zimeanza kutokea. Na mama unanifanya some point mpaka na feel ashamed of myself.
Mm.
Juu stripper ni kukaa uchi, una dance kwa club, una advertise mwili yako.
Yes.
Hata ukishikwa hufai kukasirika.
Hello, good people, and welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. I don't take your support for granted. Thank you so much for always, always tuning in. Mmekuwa watu wa nguvu. Siwezi wa mention nyinyi wote, but I salute you all. Chukua salute ukiwa hapo home, ukiwa umetulia, ukiwa unatuwatch. Thank you so much. Today in our show we have this amazing sister who is ready to share a story with you, and I believe you're going to learn from her story. But before I introduce her to you good people, if you have a business out there, ungependa market na watu kaa sisi, we promise you that you will never regret working with us. So please contact us through the number ambazo zinapita kwa screen ama ziko pale kwenye comments ama tutazisema pale mwisho, tukaweza kufanya kazi na utaenjoy sana. So welcome as we start the show. Hello sister, mambo?
Poa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako. Ningependa kwanza ukaweza kujisema wewe ni nani?
Naitwa Vivian Mukabi.
Mm.
Nimezaliwa kwa familia ya watoto wa 7.
Mm-hmm.
Nililelewa na mama na baba.
Wewe ni namba ngapi?
Mimi ni mtoto wa pili.
Wa pili. Wewe unakaa last born.
Hapana, mimi ni mtoto wa pili.
Mm. So karibu sana. Tungependa tuanze story yako inaanzia wapi?
Stori yangu inaanzia nikiwa ghetto, Mathare.
Okay.
So vile tuligrow na baba na mama, ilifika some point tulikuwa na mamangu na babangu. Babangu alikuwa ameandikwa kazi. Pia alikuwa anafanya kazi, alifanya kazi huko kwenye alikuwa anafanya huko kwa kampuni. Ikafika some point hiyo kazi alikuwa anafanya huko kwa kampuni akakatikanga kidole. Katika kidole Harris, huko kwa machuma.
Alikuwa anafanya kazi gani? Okay. Oh.
Sasa akiwa anafanya kazi huko, mashini ilipita na mkono yake ikamkatanga.
Mm-hmm.
So venye mkono ilikatikanga, ilifika some point hii kidole ikakuwa imeleta shida.
Mm. Mm.
Ikatolewanga yote kidole, ikakuana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akapewa leave ya kukaa home 2 months.
Mm. Mm-hmm.
Hiyo miezi 2 mama hakukuwa na hustle.
Mm.
Si tukonga tu pia si tulikuwa wadogo, hakuna hustle mamangu alikuwa anafanya.
Mm.
So mzae venye ilifika some point tukafungiwa nyumba juu ya kulemewa na kulipa rent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu tulemewa na kulipa rent, wakatufungianga nyumba. Hapo ndo life iliturn, tukakuja kuishi kwa tunakanga Mathare A huko chini kabisa mradi.
Mm-hmm.
Tukatokanga Mathare A tukakuja Mathare huku ghetto.
Mm.
Sababu tulikuja huku kwa hizi nyumba za mabati huku chini.
Mm.
So ikafika mwaka tunaishi kwa nyumba ya matope walipanga 1000.
Mm-hmm.
Na babangu bado amekatwa mkono, haendi kazi.
Mm.
So tukiwa tunakaa kwa hiyo maisha, ilifika some point tukafungiwa sasa hadi hiyo nyumba kabisa. Hapo ndo kila kitu yetu ilipoteleanga, bath nini zangu, kila mtu zake. Tukafungiangwa nyumba, tukaanza kuzunguka sasa. Dada alikuja akadisappear, tukabaki mimi na mom na masiblings zangu na first born. So tukaanza kuzunguka huko mtaani, tukingoja hoteli zifungwe, ile chakula imebakia ndo tunakula. Na sometimes hata itakosa kubaki, babangu nani mamangu inambidi aende tena aanze kuomba.
Anaomba chakula ndio tuweze kukula. Inafika tunakula ugali na maragwe. Hata ile watu wamebakisha tunapatiwa kwa hoteli tunakula. Tukazungukanga hivyo. Sasa ikifika usiku, mahali penye watu wamefunga, penye mtu anafungwanga kazi, ikifika jioni lazima afunge kibanda yake. Kwa tunaingia hapo chini ya kibanda, mimi na watoto wetu tunalala hapo. Tukakuwa tu tunazunguka, asubuhi ikifika ni sisi wote tunaamka, maisha inasonga. Juu bado tuna mahali pa kuishi, tunaishi tu yani kwa mtaani huko Mathare. So ikafika some point tunalala nje. Yani sasa kukiwa na kesha, mahali kuko na kesha ndio tunalala. Kama hakuna kesha tunalala kwa vibanda. Na chakula si ati mamangu ako na kazi afford kulipata nyumba.
Yeah.
Mama akasema tutafute usaidizi. Usaidizi tulitoka tukaenda kwa anko yangu, brother ya baba yangu ule mdogo. Tukaenda huko sasa tukamweleza tulifungiwa nyumba, akatuambia tutakuwa tunaishi na yeye. Lakini kukaa naye tena kuona tumekuwa wengi na magharama zikakuwa mingi. Mama akasema ameenda kutafuta kibarua. Mama akirudi jioni alikuta anko yangu amehama, ametocha kwa vacant na manguo tu peke yake.
Yes.
So venye alituacha na manguo, tukatoa, mamangu akasema tutafanya nini? Zile nguo zilikuwa zimebaki akapea jirani.
Yes.
Tukabeba tena nguo tena tuanze kuzunguka tukitafuta mahali pa kulala. Uja bado hapo dada hajarudi. Sasa tukatoka tukaanza kuzunguka, tukazunguka, tukafika ngadi Baba Dogo, tukatoka Baba Dogo tunaingia hadi Lucky Summer, tukatafuta tu ni kuishi tu, yani bora tunalala tukiamka. Kukula bado tunangoja hoteli zifungwe. Zikishafungwa tunaenda tunakula. Kwa hiyo chakula yenye wamebakisha wale tunakulanga zinabakishwa. Iwe yani chakula tu yote imebaki kwa hoteli tunapatiwa tunakula. Ikafika some point tukaenda hapa Kariadudu hapa chini kulikuwa na rafiki ya mamangu neighbor ushago. Akasaidianga mamangu. Akampa mahali pa kuishi. Tukaendanga vitu tulikuwa tu wote tulikuwa tunakaa vibaya. Juu kila mtu tungeendanga hata kwa sister ya mamangu alitufukuza. Sister ya babangu ule nani, brother ya babangu ule first born wao tena akatufukuza. Yaani sasa tunakaa machokora, hawezi tupe mahali pa kuishi, tuko na chawa wanatutukana. Mamangu analia, sisi tunalia, tunabadi chakula ametunyima. Sasa sisi ni machokora tu tukangaikia huko nje.
Yes.
Ikabidi tumeenda sasa, mama ndiye alitukaribishanga kwake, akatupea maji ya kuoga, akapea mamangu maji, tukaoga.
Yes.
After kuoga tukaanza kulala hapo, tulikaa hapo like one week. Sasa babangu akaanza kujileta, akaanza kututafuta, akaelezewa mpaka akaambiwa penye tuko akatupata.
Wakati alikuwa ametoroka alikuwa ameenda wapi?
Sijui penye alikuwa ameenda.
Okay.
Sasa penye alikuja alitupata kwa huyo mama, wakati kulikuwa na nyumba ingine hapo hiyo ya mbao, nyumba ya mbao. Sasa hiyo nyumba ya mbao ndio tulianza maisha hapo, tulikuwa tunalala kwa gunia, tunajifunika blanketi. Huyo mama alitupeanga blanketi, mama alitusaidia. Alitupea blanketi, akatupeanga sufuria na akatupeanga stove. Sufuria tu moja na stove na akatupeanga blanketi. Tukaanzia maisha hapo. Babangu si amekuja amepona, amerudi na amerudishwa kazi Harris. Akaendelea kufanya kazi. Tukakaa hapo tukaanza life yetu, tulianzia hapo. Ikafika some point tena tukahama hiyo area, tulikuwa tunakaa Kariobangi Darfur. Tukahama. After kuhama hapo tukakuja Kariobangi side ya Daniel Comboni. Tukaanza kuishi huko, tulienda kwa nyumba huyo ilikuwa tunakaa hapa hivi hapa huku Darfur ilikuwa nyumba 800. Sasa dada akapata kazi akaona mshahara kwanza imeingia akatupeleka nyumba ya 1500 ya mabati. Hapa Daniel Comboni. Sasa tulifikanga huko tukaanza kuishi hapo tukakaa, akang'ang'ana akatuingizanga at least shule. Sasa tukaanza kwenda shule, akatupelekanga shule. Sasa ilikafika some time kazi tena ikaanza kusumbua. Na hapo tulikuwa na ma siblings wengine, tulikuwanga watoto tukizunguka tulikuwa watoto 5. Hawa wawili bado wako wamezaliwa. Sasa tulifika Daniel Comboni, mamangu akapatanga mimba, akapata katoto kadogo. Dada akapewa nguo, mtu anapewa nguo off akae home. Kaka home akarudi kazi, kurudi kazi kazi ikakuwa mbaya. Dada alifika mahali akanunuanga baiskeli. Sasa venye alinunuanga baiskeli, ilikuwa siku moja alitokanga kwa nyumba akaambia mamangu ameenda kazi. But tukiwa tumelala alipiga ngo simu, mamangu akaambiwa babangu amekanyagwa na gari pale Laiti.
Wow.
Sasa venye alikanyaga na gari, akafika some point ikakuwa si ameumia. Sasa akapeleka ngo Kenyatta. Kwenda Kenyatta alikango aerial kwa mguu.
Yule waya.
Ehe, hiyo waya mtu anahangia ngo mguu juu. Akawekwa hiyo waya kwa mguu. Sasa venye aliwekwa waya kwa mguu alikaa like miezi sijui 6, alikaanga OC.
Akiwa na hiyo chuma.
Hiyo tu chuma OC. Alikaa Alikaa kabisa. Mama hana kazi, hakuna vitu tutakula. Lakini nashukuru landlord wetu alikuwa anatuelewa. Hata kama alikuwa mbali alituelewa juu alielewa babangu alipata accident. Sasa mamangu akatafuta kazi Huruma pale kwa Waria. Akaanza kufulia Waria. Hiyo pesa kidogo ndio alikuwa analeta. Sasa tuna manage. Sasa hata kwenda Kenyatta kwenda kuona babangu kwa tunaendanga mguu.
Okay.
Tunapita tu mashortcut tunafika mguu kwenda kumwangalia. Ikafika some point babangu sasa venye tulienda kumwona tu mara mbili. Kukaa usiku Jumaa pia faili kuna mshinda na bado anamka akienda kazi, ikakuwa ni hard. So ilifika some point mam nani dada akadischarge hospitali, akakuwa anarudi home. Na hapa home ujue hakuna mtu ako kazi. Mimi nilikuwa class 5. Nilikuwa 5 ama 4. 2015 nilikuwa class 5, nilikuwa class 5.
Mhm.
Sasa mimi kafika mahali naona dada ako kwa nyumba, dada yuko kazi, mama na struggle.
Yes.
Ai, mimi niko na ile sitaweza kusoma. Lakini dada ananipush nisome na fees hakuna. Sasa nikaona mama ana struggle sana.
Yes.
Fees ndio hiyo.
Yes.
Au masiblings wako nyuma bado pia wanataka kusoma. Mimi kafika some point nikaona life imekuwa ngumu.
Mhm.
Mimi nikaingilia soko.
Mhm.
Coach hiyo ya Raunda.
Okay.
Mimi coach imenilia, nimelea babangu, nimelea mamangu.
Huko ulikuwa unafanya nini huko coach?
Sasa coach nilikuwa namkanga saa 12, 6 watu wakifungua. Wanamalizi venye zangu zimebaki zile zimeiva, siwa utupa.
Yes.
Sasa naenda natafuta zile mzuri mzuri. Naenda naeka kwa barabara nauza.
Mhm. Wow.
Sasa nauza barabara, na kizieka hapo kwa barabara nauza 5 5.
Ah.
Nikimanage nikiuza 120, najua nimepata pesa ya unga, mafuta ya stove na salad.
Yes.
Sasa huko siku na mboga, naenda sasa huko chini kabisa huko kwa daraja, naenda naokota mamboga.
Ah.
Naweka manyanya, vitunguu, hivyo.
Mm.
Napeleka lunch home. Sasa ujue sometimes hapo dada ameumia mguu.
Wow.
Bado hawezi tembea. Alikuwa mpo ile hizo ma scratch.
Okay.
Ikafika some point akatuambia sasa sisi juu hawezi kakwambia tukienda kutafuta. Sasa mimi nilikuwa na brother yangu nyuma ananifuata. Sasa tukaungana na brother yangu tukienda kuwa soko.
Yes.
Ikafika some point tunaenda soko, tunakuja na mandizi. Hizo mandizi sasa dada juu ameumia mguu ni yeye ataziuza.
Mm.
Sasa sisi tunaenda tu kuleta mandizi tunamletea, yeye anauza kwa barabara. Sisi tunaenda tu soko kuendelea kutafuta nini?
Mhm.
Mandizi zingine hadi mbichi. Hizo watu wanaziivisha zile mbichi, watu wengine wanazinunuanga.
Mm.
Tunapanga zikifunga ya 10 10, mandizi 5 5. Zile zinabaki jioni tunapeleka home tunakula.
Okay.
Tuna manage mpaka kuweka pesa kidogo kidogo ya kulipa rent.
Okay.
So ilifika some point, sijui ni kama dada aliona venye life imekuwa ngumu ama ni nini. Kukatokeanga sasa venye sijui aliona sometimes point life imekuwa ngumu, hatuambii. Inafika mahali nampata amekaa peke yake, namuuliza dadi ni nini? Wacha kufikiria sana hii mguu. Hadi nampea imani, namwambia hii mguu yako hii, Mungu wako itapona.
Itapona.
Itapona. Yaani namwambia dadi itapona.
Mm.
Ananiambia mtoto wangu itapona aje wakati nawaangalia nyinyi wote mko kwa nyumba hamwendi shule. Namwambia dadi usijali. Hii mguu tu ni kitu kidogo, Mungu anakuona hadi venye umeumia.
Mm.
Ikafika some point sasa mimi nikaanza kuingia Damside phase 1. Kufika Damside phase 1 kulikuwa na zile chakula zilikuwa zinatangwa na ndege, zilikuwa tunazitanga chombo. Zile chakula za wazungu za ndege zile zikibaki, wanazicollect wanakuja wanazimwaga mahali. Wakaanza kuziletanga huku phase 1 Mukuru. Sasa mimi nilikuwa nikiendanga naokota hizo maziwa, hizo machakula hizo naleta home. Juu ni makeki ni mzuri, isipokuwa tu ni ile zimeletwa kama waste.
Zime expire.
Lakini sasa tukikula tutasikia zikiwa mzuri.
Mm.
Na maziwa zile za cream hizo nazipokota mingi napeleka kwetu, babangu anakula. Lakini nikikuja bado napata babangu hayuko happy.
Mm. Mhm.
Namwambia dadi nini? Na ananiambia sifurahi kuona venye mnateseka na nyinyi bado ni wadogo, mnafaa kuwa mnasoma.
Yeah. Yes.
Nikamwambia kama Mungu alipanga tutasoma tutasoma.
Mm.
Na kama alipanga tutasoma tutasoma.
Mm.
Ikafika some point nikakujanga na kitu ingine, sijui ilikuwa ni poison ama ilikuwa ni nini, sikuelewanga nikujanga na nini.
Uliokota tu huko?
Niliokotanga tu huko. So bado seti ni venye naelewa vitu.
Mm.
Nikaletanga. Dada akaniambia na hii kitu inakaa ya kuua panya. Nikamwambia aya, acha tuwekea panya zetu ziko huku.
Mm.
Dada alishonga ile kitu, sijui kwenye aliiwekanga. Sijui ni kuficha aliifichanga ama ni nini.
Mm.
Mimi naenda boma narudi, tunatafuta hiyo tu pesa yangu kidogo, tunaenda soko tunaleta mandizi watoto wanakula kwa nyumba. Sasa ikafika some point dada akaniambia ilikuwa asubuhi tumeamka, kanikalishanga chini.
Mm.
Nilikuwa mdogo, alafu ndo akikujanga ndiye ameumia hapo tena. Si mama alikuwa amezanga mtoto mwingine.
Mm.
Ndiye akujanga tena umie tena, akirudinge akapema tena ball nyingine. Sasa tena mama kona ball, huyo mtoto wetu sasa wa saba.
Mm.
Sasa kufika some point mama kona ball ya miezi, ilikuwa ni kama ndio imekuwa kuwa.
Mm.
Sasa mi sikuwa naelewa sana, mimi sikuwa na miezi ngapi, lakini naona ndio imekuwa at least tumbo.
Mm.
Sasa ikafika mahali dada akanikalisha chini. Akaniambia, Vivian, na mimi dad. Akaniambia, unaona mimi? Na mimi nikamwambia dad, nakuona vizuri. Ikafika some point.
Mm.
So venye nilitanga kwa kachupa, dada akakuwa ameificha.
Yeah. Yes.
Sasa mimi sikuelewanga ni nini mbaya.
Mm.
Dad akakujanga, ikafika some point nikimuongelesha, yani unapata ni kama mawazo yake bas.
Mm. Akili haiko hapo. Mm.
Na mama akikuja, sasa unajua mimi nilikuwa dada alikuwa ananipenda sana, nilikuwa mtoto close na yeye kabisa, mambo mingi zake mimi nilikuwa najua.
Mm.
Hata nini ningemsumbua, nilikuwa mdogo lakini alikuwa ananiambianga.
Hao wengine walikuanga wapi?
Wako tu, lakini mwenye alikuwa karibu naye sana ni mimi.
Mm. Okay.
Cause mimi nilikuwa naonanga ana struggle peke yake, hakuna mtu wa kumuongelesha. Sana najitolea nasema, juu ni babangu na sina mwingine, wacha tu nikae karibu na yeye.
Mm. Mm.
Sasa mimi ikafika some point dada akanikalishanga chini. Ilikuwa asubuhi ndo tumia venye unamkanga tu hivi hata hujakunywa chai hata hujamjoga uso, akanikalisha. Mama shaenda kibarua. Akaniambia, Vivian, hebu kaa chini. Mimi nikakaa. Akaniambia, nikuulize, na unaona dunia venye iko, nikakuja nitoke saa hii, unaweza fanya nini? Mimi sikuwa naelewa, ananiambia kutoka ni kumaanisha.
Yes.
Nikamwambia, si ukitoka utarudi tu. Na ukiwa umetoka nitakuwa nakusaidia, nitakuwa naangalia watoto. Ananiambia, watoto najua utakuwa unawaangalia, lakini nikitoka na nikose kurudi. Nikamuuliza, mtu toka anaenda pia nakosa kurudi.
Mm.
Ananiambia mtu kuna saa anaendanga na nakosa kurudi kabisa. Mimi sielewi kitu anamaanisha ni nini.
Mhm. Mm.
Hiyo siku ilifikanga asubuhi, akaniambia anatamani kukula ndoma.
Mhm.
Mimi kulikuwa na rafiki msichana mwingine kwa ploti yetu alikuwa mamia nyumba ya juu kabisa. Nikaendanga, alikuwa anapika hiyo siku, alikuwa anataka kupika ndoma. Nikamwambia, aki ukipika ndoma babangu anatamani kukula ndoma kabisa. Unipatie nimpatie.
Yes.
Huyo msichana akaniambia labda uniongezee pesa ndio nikipika ndio niweze kukuwekea.
Mm.
Nikamwambia nikuongezee 50. Akaniambia eh. Lakini akarudi akaniambia hata usinipee pesa. Juu sio unataka kukula ni baba yako, wacha nitamwekea.
Yes. Mm.
Kakujanga kikabangu ndoma. Penye ile babangu ndoma hiyo siku tu usiku. Babangu sijui ni nini ilifanyikanga. Alianza kutoa povu na mdomo na mapua. Sielewi anashikika na kani kama anakauka. Majirani walikuwa uzuri, kulikuwa na maneiba hapo, akasaidia babangu, mamangu, wakampeleka Huruma Nursing.
Mm.
Kumpeleka Huruma Nursing, mimi sikubakingi. Wananiambia nibaki, nikawaambia mimi sitabaki. Tunaenda na nyinyi hospitali.
Yes.
Mimi tuliendanga nao hadi Huruma Nursing.
Mhm.
Kufika kekeango maji, akaamka. Venye aliamka akasema nataka kuongea na mimi peke yangu. Mimi nikabaki, akaniambia, unaona watoto juu mimi naenda, nimwacha kwa mkono yako. Na naweza kuwa naweza lala hapa na nikose kuamka. Nikamuuliza, utalalaje ukose kuamka? Harakati bado si wote tunakuhitaji tu, sisi ni wadogo. Dada akaniambia, naweza kosa kuamka. So mimi sikuchukulia maanani sana. Kenya huko Huruma Nursing wakamtransfer mpaka Mathare. Ile ya masista huko chini mradi, wakampeleka anga huko. Sasa ilikuwa kama leo tumeenda usiku.
Yes.
Kesho yake tukiwa home, mama akapigiwa simu akaambiwa ende hosi. Ile kwa mapema, sijui ilikuwa saa 10 ama ilipigia ngo simu jirani, jirani ndiye alitubishia juu mama yangu hakuwa na simu.
Mhm.
Hata babangu hakuwa na simu. Jirani ndiye alichanga namba yake venye alienda na yeye, akapigiwa akaambiwa mama aende. Mama akatuambia acha niende niangalie baba yenu narudi. Mama huenda. Mama venye alienda akirudi, si venye alitoka akienda. Alienda akiona furaha. Akirudi alirudi
Amehuzunika.
mwili hata amechoka mwili kabisa, na anakuja ni kama mtu ameregea. So venye alikuja akakaa kwa nyumba. Ai, atuambii kitu, namuuliza mam, dada ako aje? Aongei. Dada anaendeleaje? Aongei. Ikafika some point sasa aongei. Sasa si tukiwa tumekaa naona anatafuta picha za babangu, anaangalia analia. Ah, hapana. Akitoka hapa kuangalia hizi picha, mbona amerudi ndiye anaangalia hizi picha?
Yes.
Ai, mimi nikaona hapana, ni kama babangu hayuko. Nikaingia kwa nyumba nikamuuliza, mama, utaniambia kwenye babangu wako? Dad ako ama hayuko?
Mm.
Hata hakunijibu. Aliniangalia hivi. Akanishika na akaanza kulia. Hapo ndo nikajazia kabisa babangu hayuko.
Mm.
Sasa mimi sikutaka kuambia watoto wetu wa wengine ati dada yuko.
Mm.
Dada ako wapi? Dada ako.
Mm.
Dada ako wapi? Dada ako hospitali tu anakuja.
Mm.
Hapana, brother yangu. Vivi, mliniambia tu dada anakuja. Naona watu wametoka ushago wanakuja huku, nini nini inaendelea?
Yes.
Naona, wamekuja kuchanga pesa, juu ile pesa dada anaitisha huko ni nyingi sana.
Yeah.
Juu sitaki juu ni wadogo pia kuwa na stress.
Mm.
Ikafika some point sasa pale aliletwa na sanduku, sasa hapo ndo alijua ukweli baba yao hayuko.
Mhm.
Sasa venye aliletwa na sanduku, brother yangu alinichapa makofi mingi sana, lakini amwangalia amwambia sasa ndakufanya nini?
Mm.
Mbona unanidanganya unaniambia dada anakuja na hakuji? Yaani yako na ile uchungu. Namwambia nilishindwa vile nakwambia juu nyinyi wote ni wadogo na nilishindwa nikiwaambia tutafanyaje? Na hata pia ule mwingine moyo.
Mm. Mm.
So wakakuja tukachangisha, ikakuwa tunaenda ushago.
Yes.
Sasa tulienda ushago tukazikana, mavutano ikakuwa ushago huko, unajua tu kwa Waluhya.
Mm.
Huko kwetu Kakamega mavutano ikaanza, mara tulimuua, mara nini.
Mm.
Mamangu akaibishwa, akatukanwa, yani matusi zilikuwa tu kwa boma kabisa.
Mm.
Hadi akaambiwa akienda kwa boma asiwahi rudi.
Mm.
Tukatoka hiyo siku wakasema watoto hawaendi Nairobi, watoto wanabaki, lakini mamangu akasema mimi nitaenda na huyo mkubwa ndiweze kukaa na huyu mdogo.
Yeah.
Sasa kulikuwa na kale kadogo na kona mimba.
Mm.
Tukatoka huko ushago Januari, tukakuja huku 2016.
Mm.
Sasa tulikuja huku, juu life venye ilikuwa ngumu, nikasema life ni ngumu, hata sasa nimefurahi sana kutoka kwa cha babangu nyumbani nikakuja huku, nilikuwa nataka nikae huko. Mama akasema tukuje tu hustle.
Mm.
Tupata pesa tutumie wale wengine wakuje Nairobi. Nikamweleza kwa vizuri juu dada alikufa na alisema tunafaa kuangalia wengine, hata penye huko mimi sisikii vizuri.
Mm.
Tukakuja Nairobi, mama akaniambia anarudi kazi yake. Mama akarudi kazi. Mama akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Ikafika some point sasa mimi nikasema life ita change. Akajibu, akabona, akapata mtoto. Kiwa tu hapo. Alibona kwanza, hakuboningi. Alifanya kwanza kazi miezi kama 2, tukahama hiyo nyumba yenye babangu alikufia.
Mhm.
Tukahama coach, tukaingia Korogocho ghetto sasa vizuri, tukamia ghetto.
Mm. Huko ndani sasa.
Sasa tukaingia ghetto kwa zile nyumba za matope.
Mhm.
Kufika huko mama akatafuta nyumba ya 1500.
Mm.
Juu ile kazi yake alikuwa analipangwa 4K mwisho wa mwezi.
Yeah.
Na alikuwa na kazi ameshikilia watu wawili.
Mhm.
Sasa tukiingia ghetto, mama ameanza tu kwenda kazi vizuri miezi 2 na tu iko sawa, at least kwa tuna manage. Ilifika mahali mama akachange. Yaani inafika some point alikuwa anakuja anatupe pesa ya kukula. Sasa venye alianza kuenda hiyo kazi ilifika hadi some point hakuna saa kukula.
Mm.
Inafika sasa some point anakuja na wanaume, leo amekuja na wapikipiki, mimi hata sisi kwamba wengine walikuwa wanatolewa wapi.
Mm.
Kesho mwingine, hiyo siku nyingine huyu, ukimwongelesha ananiongelesha vibaya.
Mm.
Ai, akakuja akabon sasa.
Mm.
Kuna aka kadogo na kuna mwenye ameboniwa. Sasa naangalia mamangu nashindwa, mamangu anataka aje. Mimi nikasema nitarudi kazi yangu. Sasa sijui nilikuwa nimekuwa kuwa at least nikaanza kufulia woria, napata 100, nakuja napika.
Mhm.
Hata kama anitreat vibaya, mimi sikuwa muonesha ile treatment yake vibaya juu naona at least bado ni mamangu, na hata nikimwadam tuna sasa dada yuko, nitakuwa lonely.
Mm. Mm.
Analeta tu wanaume aniongelesha vibaya, mimi navumilia tu mpaka sometimes anakuja nao, analala nao, mimi niko kwa nyumba, namwambia mam, hata dada ni amekufa, hata jamaliza 6 month kwa grave ushaanza kupush na wanaume.
Mm. Yes.
Ananiambia hata nikikanda na kufufua babako kwa kaburi, nitamfufua akuje. Namwambia ki mam, si vizuri hivi.
Mm.
Yaani anaongea vibaya lakini bado ni kama ana regret venye anaongea. Yaani namshindwa ni nini, ni shetani ama ni nini?
Mhm. Yes.
Mimi nikaachana naye, anakuja na huyu kesho huyu, tukafungia hiyo nyumba.
Mm. Mm.
Juu amekosa kulipa mwezi mmoja.
Mm.
Tukahamishwa, tukakuja tena side, tukahamia tena plot nyingine ilikuwa hapa nyuma. Sasa kwa ploti, mimi nikaona ile sitezana nayo.
Mm.
Mimi nikatoka.
Mm.
Nikaanza kwenda kuhustle venye naweza hustle. Mimi nikiwa tu na hustle, nikapatananga na jamaa fulani.
Mm.
Huyo jamaa akaniambia ananipenda na nilikuwa mdogo hata sielewi, lakini nikaona sasa juu aliniambia ananipenda nikienda ile kazi, si nilikuwa napata kazi napata 150, ni sasa akakuwa ananipa 200 kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona nimepata advantage. Akaona
Ukisema mama yako alikuwa anakuja na wanaume ukiona, hebu tuambie kiundani nini ilikuwa ina happen.
alikuwa anakuja na wanaume, tuseme kama leo amekuja na mwanaume, naweza kuwa niko kwa nyumba ama si yuko.
Mm. Eh. Mm.
So anakuja wanafanya mapenzi kwa nyumba, wanalala.
Mm.
Hata saa zingine inafika some point unakuwa di ashamed.
Mm.
Juu zote wanatuongelelea nje.
Sasa tukiwa kwa nyumba, mpaka hata zingine nilikuwa naogopa kuambia hata mtu ukweli.
Mhm.
Mnaambia tu mtu ni baba yangu, lakini nikikumbuka si baba yangu. Mtu anakuuliza, na kwani uko na baba wangapi? Namwambia hao wengine wanakuanga maanko zangu.
So wangefanya tu ukiwa hapo.
Wangefanya tu nikiwapo juu.
Mm.
Sasa sitaki watu waelewe ni nini inaendelea.
Mm.
Unaogopa kutoka nje, juu ukitoka na hapo nje majirani wamekaa. Tulikuwa tunakaa plot leo, ukitoka nje watu wako tu hapo.
So kalikuwa ka single room.
Ni single tu, yani mkitoka nje, alafu seti single iko na compound ama nini. Ni single tu, mkitoka watu wamekaa nje.
Yes.
Sasa inabidi unakaa tu hapo unajivumilia, saa ingine hata unakaa nje ya mlango, unavumilia tu, unasema nitafanya nini?
Mm.
Wanafanya vitu unasikia tu akipiga makelele na wapiga manduru.
Mm.
Unashindwa nifanye nini, nitasema. Yaani unakuwa ashamed hata unaogopa kuongea na mtu.
Mm.
Sasa nakuja na wanaume, na seti ni mwanaume mmoja. Leo
Angekuja na wanaume kama wangapi kwa siku?
angekuja na tuseme kama hata kama si kwa siku, si kazi kwa nyama.
Alikuwa anawatoa wapi?
Yeye ametuambia ameenda asubuhi, ameenda kazi.
Mm.
Mimi najua ameenda kututafutia, juu ameniachia watoto wawili kwa nyumba.
Yes. Yes.
Kuna kale kadogo kama miezi na kuna mwenye ako na mwaka. Sasa mimi najua ameenda kutafuta. Akikuja jioni mimi najua amekuja na pesa. Kitu maana na amekuja nayo ni mwanaume.
Mhm.
Najua umetupata kwa nyumba tutatoka nje.
Mm.
Juu watu watashinda ni kwa nini ameingia akatoka nje. Sasa mnakaa tu hapo.
Mm.
Mama wangu anakuwa, si utoke mkae hata nje.
Mm.
Mnatoka mnakaa tu hapa nje kwa mabati, juu nyumba si unajua ni ya mabati, hata ukifanya tu kitu utasikia.
Mm.
Kwa hapo unasikiza, unasikiza, anaamka ameacha tu.
Mm.
Huyo mtu akita akitoka na pesa mingi amewacha ni 50 bob. Hata wengine walikuwa wanakuja na wahachi hata shilingi moja. Wanaenda.
Mm.
Ikakuwa hata kwa siku angekuja hata na wanaume wawili ama watatu, lakini ujao wenye amekuja nao kwa siku hao wanaume wawili, si wenye atakuja nao kesho.
Mhm. Mm.
Ni wengine. Kuna mwenye alikuwa anamkia asubuhi, kuna mwenye akitoka kazi amekuja na yeye. Sasa ikafika mahali naona hivi mpaka nikamwambia, mama, hata kama ni mwanaume, tafuta tu hata mmoja basi ukae na yeye.
Yes. Mm.
Aliniambia sitamchagulia maisha ataishi.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza, sawa, sikatai, sitakuchagulia, lakini mimi kama mtu wako unaniaibisha mpaka huku nje.
Mm.
Aliniambia hata kama unaibika, tufanye nini? Mimi ni maisha yangu na mama yangu si mtu wa kuambiwa.
Mm.
Ukimwambia anaonanga unamkosea kabisa, si muelewa kabisa.
Mhm.
Hata kuna some point anaweza kuambia nitoke niwachie nyumba, nitoke niwachie hii nyumba mkae ndani, niende nikatafute mahali pa kukaa.
Mm. Ish. Mm.
Namwambia kama nimekukosea pole, mimi tu nikuambia nilikuwa nakwambia.
Mm. Yes.
Na ukidhani venye muongea itaisha, tena kesho hivyo hivyo. Ai, ilifika some point sasa mimi nimekaa na muangalianga tu na watoto.
Mm.
Sasa nimebeba watoto wote tumekaa tu na hapo nje, ni akitoka hata saa nyingine aachi pesa. Sasa ilifika mahali hakuna pesa.
Mm.
Tulikuwa tunakaa hapo nje, si unajua ghetto unaweza weka sufuria nje tu na weke kuni na upike.
Eh.
Sasa sometimes tunakisha hizi makaratasi hizi. Napika hapo nje uji tunakunywa. Uji si unga uji ya ugali, unga uji ya ngano.
Ah, kuna uji unga ya ngano.
Unga ngano na si ni unga ngano lakini sasa unaipika kama uji. Unaweka tu kwa maji.
Oh, ile nyepesi. Mm.
Ikiiva si unajua imekuwa uji.
Mm.
Hivyo unakunywa. Napetua watoto. Lakini ikafika some point nikaona huyu mwanaume ananipeanga 200 kila siku. Si ni mzuri. Nikaanza tu kuongea naye hivyo hivyo, ikafika mahali sasa ile juu sasa ile shida iko kwetu, nikajikuta nakaa na huyo mwanaume.
Mm.
Sasa mimi nikiwa nakaa na huyo mwanaume, mamangu akapata advantage.
Mhm.
He. Angeniachenga mtoto, hana pampers, hajakunywa nini, huyo mwanaume mwenye ninakaa naye ndiye ananunua pampers.
Mhm. Ya mtoto wa mama yako.
Ehe, ya mtoto wa mama yangu.
Kai.
Ni anajua kenye anakula, ni anajua kenye anakunywa. Mama anakuja jioni hata saa 1.
Mm.
Anaenda tu kazi zake. Sasa juu at least hapo sasa sikuwa naelewa ni nini anaendeleza. Juu sasa ilifika mahali huko sikanyagi.
Mm.
Nikakaa kwa mwanaume, nikaenda kwetu nikabebanga nguo, nikaenda kwetu. Nikaenda kwa mwanaume.
Mm.
Nimekaa kwa mwanaume nikakaa, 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 nikapatanga mimba.
Mhm.
Akatoja bado ni kadogo.
Yes.
Nikamlea tu na yani niko na mimba lakini nalea bado huyu, niko na mimba nalea huyu.
Yeah.
We, nikamwambia ni some point maisha itakuwa rahisi at least. Ai, niko na mimi maisha sitaweza, nikapea mamangu watoto. Nikamwambia mama, sasa wewe kaa na watoto hawa.
Mm.
Si mimi niko kwa mwanaume, tukakaa, tukakaa, nikazaa mtoto wa kwanza. Mwanaume akaanza ma attitude.
Mm.
Ai. Nikasema tu juu wenyewe niko na shida sitatoka. Nikapata
Before hata ufike kwa mwanaume kuna mimi sasa ukinipigia simu tukiongea ulikuwa unaniambia mamako alikuwa analeta mwanaume na anakugawia. Tueleze, hujatueleza?
oh, hapo kwa kugawa ilikuwa inafika some point hiyo kitu inaniumanga, sitaki kuikumbukanga.
Mm. Mm. Tuambie tu. Mhm. Mm.
Alikuwa anakuja hadi na wanaume kwa nyumba, ananiforce, ananiambia hawa wanaume unaona wanakuja hapa watakusaidia hadi kitu utakuwa unakula.
Mm.
Kwa nini unakataa kulala nao?
Yeah.
Namwambia mami, hata sijui mambo ya wanaume.
Mm.
Mtu anaanzaje? Tena watu unaniletea hata ni wakubwa kuniliko.
Ni wazee.
Ni mtu mkubwa, mtu ukimwangalia hata anakaa na ndevu za white, ukiangalia hivyo unashinda huyu ni guka yangu. Sasa hata mimi nilikuwa naona ni kama ni maguka zangu. Naambi, juu wamekomaa, si ati ni mtoto ita.
Tumakuka. Watu wamezeeka yani.
Mtu machua hadi ukimwangalia na kata kona watoto wakubwa hata kuniliko mimi. Ai, sasa nikiangalia nashindwa, hata huyu mtu si ni mzee tu, nywele ni za white.
Mhm. Yes.
Mamangu ananiambia, ako na pesa atakupea. Namwambia mama, sawa ako na pesa, sikatai.
Mm.
Lakini sasa, ai, yani nasikia roho inanikataa. Yaani sisikii, ananiforce, namwambia mama sitaweza.
Aibu.
Hadi mwanaume ashainirarulia hadi nguo.
Mbele ya mamako. What?
Alinirarulianga, nilikuwa nimefunganga shuka, nimetoka kuoga.
Mm.
Alafu nimevaa tu t-shirt. Alinirarulianga nguo hivi. Kupiga nduru ndo jirani walikujanga nini nini nini. Majirani akanisaidianga. Huyo mbaba akatoka kama amekasirika sana akaenda.
Mm.
Kuingia mamangu akanipiga, ananitukana, ananiambia namuaibisha mpaka kwa majirani, watu wanajua ati sijui ananiuza nini. Nikamwambia mamangu, lakini unifanyie vizuri mimi, unifanyie vizuri. Ingekuwa hata vizuri.
Ni times ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo, hakuna kitu najua, hata matiti ndo zimeanza ile kutokea.
What?
Ndo matiti zimeanza kutokea. Na mama unanifanya some point mpaka na feel ashamed of myself juu.
Mm. Yes.
Hebu niambie ukinira mwanaume anararua tu nguo kabisa na umekaa hapa na wewe wakutana, niambie. Na kulala naye angetupatia pesa. Leo tunakula nini? Namuuliza, mama tunakula nini?
Okay.
Si ungeniambia basi hata nende ile kibarua yangu, wewe ubaki na watoto juu unaona kama ungekuwa unaenda na watoto ningekuwa naenda hiyo kibarua.
Yeah.
Umeniachia watoto nitaendaje kazi? Watoto wenyewe ni wadogo. Huyu ako na mamie, huyu ndio ako na mwezi.
Mm. Yes.
Huyu ndiye ako na mwaka na miezi sijui 6. Na achaje hawa watoto hapa niende kazi?
Yes.
Wanaangaliwa na nani? Huyu kwanza ako na mwezi.
Yes. Mm. So angeleta mwanaume, angeleta wako na wake.
Mamangu angekuja na wawili, wangu na wake.
Na sasa anataka nyinyi wote mshare hapo kwa hiyo room.
Na ni single room.
Wa.
Sasa tunakati kwa double, ni single.
Tena ni ya mabati.
Ni ya mabati. Na ujuzo nyumba, jirani hata akiwapa anasikia kitu inaendelea.
Mm.
Mpaka kulikuwa na jirani alikuwa anaongelesha kila siku ananiambia tu nivumilie basi itakuwa mzuri. Juu ni nyumba mabati wanachungulia tu.
Na zingine kwanza unapata zingine zimetobolewa. Mm, mtu anachungulianga jicho.
Mpaka inafika ni usiku, mama amekuja na mwanaume, mpaka nyumba tu ni single.
Mm.
Yaani ni kitanda. Kitanda ndio hii, vyombo ziko hapa.
Stove.
Vyombo ziko hapa. Ukitoka hapo umefungua mlango uko nje. Hata mimi nilikuwa nikitandika chini, nilikuwa nalala tu karibu na mlango. Si ati nalala karibu na mlango na watoto.
Mm.
Nyote mtoto madilifika, hata mamangu ndio mwingine alikuwa tu don't care. Bora mtoto amenyonya ni hivyo, amenitupanishia hapo. Yeye analala tu kwa kitanda huko.
Mm.
He. Sasa wakikuja niletea mimi mwanaume, yeye ameleta mwanaume. Sasa ile kukataa ile ilifika mahali akaanza kunichukia. Anaanza kuona ni kama hata mimi si mtoto mzuri.
Oh. Anataka mshare hiyo room.
Ndio hiyo. Mpaka hata akikaa na wengine anasema ati mimi ni mtoto mbaya, mimi naweza fundisha watoto wengine tabia imeoza. Yaani ananikosanisha mpaka na watu juu ile kitu anataka nifanye sifanyi. Sasa ananiambia unaona watoto wazuri ni wale wanasikia wazazi wao.
Mm.
Mimi ungekuwa unanisikia ingekuwa vizuri. Ona mimi unisikia, ona wale wanasikia wazazi wao. Naambia mimi sikusikiangi juu ya nini?
Lakini sio ni aibu kwa sababu analeta wanaume nyinyi wote mshare one room.
Unaniachia mtoto. Si ndio? Lakini yao ni aibu, unaona?
Hiyo ni aibu sana. Hiyo ni aibu sana.
Sasa yeye anaona tu ni kitu normal, unaona? Namwambia mami hivi si vizuri.
Yeah.
Ananiambia kama si vizuri, enda uolewe uko na kwako, toka kwa nyumba yangu.
Ah.
Mpaka ingefika usiku wa manane amekuja na mwanaume na lala nje. Mimi ananiambia nitafute mahali pa kulala na mimi hata hakuna kitu najua.
Ish.
Ati anafungua mlango ananiambia huku kuna mtu. Enda utafute mahali pa kulala. Nashindwa naenda kulala. Mimi hata ni venye nilikuwa hivyo tu, nilikuwa nalala hadi kwa kibanda juu sina mahali pa kulala. Ule mwanaume ndo mume. Alafu unajua mwanaume mkianza naye nilikuwa naogopa juu sijui kitu yoyote. Nashindwa yule mwanaume nitaenda nimwambie nataka nini.
Mm.
Alafu nimekuja sasa usiku ni nini imeendelea. Sasa inabidi tu naenda, akinifukuza narukia juu ya gate. Naenda nalala tu kwa kibanda hapo kwa barabara. Ikifika asubuhi 6 ndio mimi nimeamka, ni kama mtu akiniuliza namwambia nilikuwa natafuta kitu hapa chini.
Mm.
Na hakuna kitu natafuta.
Now that amekuja na wanaume wawili, wewe umekataa. Huyu mwingine ataenda wapi?
Akitoka, anatoka kama amekasirika na anatusiana.
No.
Hata ningepigwa hadi kofi.
So kumaanisha ukikataa anatoka anaacha mmoja.
Mmoja anaenda, mwingine wake anabaki.
Okay.
Na ujue akibaki, si ati ni venye nitalala kwa hiyo nyumba, amani hakuna.
Wa.
Nitalala nje. Nitalala nje. Tena ananifungulia mlango na ananiambie, huku ndani kuna mwanaume.
Mm.
Wewe ndio utafuta mahali penye utalala. Namuuliza, mam, sasa usiku naenda kulala wapi? Hata mahali pa kulala peke yake, naenda kwambiaje mtu usingizi na sasa ni saa 4, saa 5 inaelekea.
Mm.
Ananiambia, wewe tu kwenye umetoka rudi huko.
Hey, hey.
Nenda nakaa hapo nje. Sijakula, nawaza.
Mm.
Niko na njaa, nakula nini?
Mm.
Naenda kulala wapi?
Yeah.
Sasa nikiwa nimekaa hapo nawaza tu nawaza, naona ama nijiue tu, maisha ndio iko rahisi.
Mm. Wow.
Lakini naona hata nikikufa leo tu nani atawaangalia.
Yeah.
Na mimi ndo nimebaki tu mkubwa hapo. Ai, naenda nalala tu kwa kibande, nafika asubuhi nakuja.
Mm. Mm.
Asubuhi yenyewe nitakuja bado nitakaa tu hapo nje juu mlango hujafunguliwa. Sitaingia kwa ploti, nitakaa huko nje na wamama tunapiga story. Na kwani wewe kwa nyumba? Nilikuwa kwa nyumba tu sisi ndo nimeamka. Yaani sitaki mtu aelewe kitu napitia. Yaani napitia hadi lakini naogopa kuambia mtu ile kitu napitia.
Yes.
Ikafika some point sasa kijana kupatana naye ananipa tu 200 mbili mbili mbili, nikaona huyu hata ndiye ananisaidia.
Ukaolewa naye.
Nikaenda tu nikaolewa naye mara moja.
Yeah.
Hey, sasa nikadhani akinioa life itakuwa rahisi. Hey, mtoto wa kwanza nikazaa. Life oh, kwanza hata kitu ya kwanza vile nilizaa, nguo ya mtoto hajui kununua. Ni mimi nanunua. Naenda na hustle. Ukimwita pesa yangu anakwambia yeye ana save.
Eh.
Yeye ana savingi. Anakwambia mimi nimesave pesa ni mingi, usijali. Nguo tutanunua. Lakini bado na tu ile naenda na hustle huko nini dumpsite hapo phase 1, ile 100 yangu na akipata na kipita na nunua kanguo ka 20 bob tutu nini twa kufunga mtoto.
Mm. Yeah.
Yaani nanunua nikizificha tu, nikizificha sizipate.
Mm.
Ikafika siku sasa niko na mimba iko na miezi 8, nikamwambia mimba iko na miezi 8.
Mm.
Lakini kibati ya Mungu ilitokea ngao siku nilisaidia Kenyatta na ni social worker na siku ilipanga kitu yoyote.
Okay.
Kenyatta nilizanga hivyo, madaktari walikuwa wamegomanga 2017.
Mhm.
Nikazalianga huko Kenyatta. Social worker akaniprovideanga, nikatokanga. Social worker akaniambianga usijali, Mungu yuko.
Mm.
Juu siku amefikisha hata miaka ya kuzaa, nilikuwa na 16, sijui ni 16 ama nilikuwa 15.
Mhm.
Nilikuwa hapo 16, 15.
Mm. Wow.
16, 15 years.
Mm. Mm.
Ndio nikapatanga mtoto, nikadischarge yangu bure. Social worker nilinipeanga mpaka fare ya kutoka huko Kenyatta mpaka kurudi kwa mwanaume.
Yes. Mm. Wow.
Nikarudi kwa mwanaume sikuongea, akaanza na umekuja na umezaa. Nikamwambia ile pesa ulikuwa umesave iko wapi? Yaani ile tu kutaka kuona kama ni kweli alikuwa anasema ni uongo.
Mm.
Niambia nilikopa ngiri 4 za wenyewe nafaa kurudisha. Aliniambia acha huyo mtu wa ngiri 4 tutamlipa tu pole pole. Nikamwambia si uliniambia ulikuwa una save.
Mm.
Hiyo pesa ulikuwa una save iko.
Mm.
Akaniambia mimi si savingi.
Eh.
Mimi si save. Mimi pesa yangu ni ya kukula jaba na naenda na mochoka.
Eh. Mm.
Naenda na kunywa. Mama sasa miadarati niko na mtoto tutasurvive aje?
Mm.
Tutasurvive tu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu yuko tutasurvive.
Wow.
Mtoto ni mdogo. Hivyo tu kumanage pole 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 pole, mtoto akasongeshanga tu miezi.
Mhm.
Kusongesha mamiezi tukakosana na yeye tena. Ha, akanifukuza. He, mimi tena nikarudi wapi? Dumpsite. Siwezi rudi kwetu. Juu mimi nikitoka kwa mama yangu tulikuwa tumekosana. Tuelewani kabisa. Nikatoka nikaenda dumpsite. Lakini watoto jana ananiletea na aniongeleshi. Watoto tena hawaniletea ati kwa nyumba. Anaacha watoto kwa gate. Aka kadogo anakakunja anaangalia na peo mwingine. Huyu ako na miaka 2 sana, amefikisha miaka 2 kwa sister kangu. Katoka miaka 2 kamepewa mtoto kalete. Manguo amechapa kwa gate na karatasi. Sio mtu analeta mtoto na mtoto amebebwa kama gunia hivi. Na ameleta mtoto. Inachukua tu mtoto anaweka kwa nyumba.
Mm.
Mimi nikafika sometimes mimi niko na mtoto, niko na mtoto mwingine. Yaani wote ni wadogo.
Mm.
Huyu ni mdogo, huyu ni mdogo. Huyu sasa neta huyu hata ndo amejifunza funzanga tu vitu, aka kangine aka ndo kama kako na miezi sijui ni 5 sijui ni 4. Yaani ndo kamekuwa kuwa.
Yeah.
Hai, nikafika some point nikaona hapana. Huyu sister yangu alikuwa amefikisha miaka 3. Alikuwa miaka 3 akiwa na miezi 6. Sasa yeye alikuwa amepewa kalete. So unajua naye hawezi beba na niita.
Mm.
Vivi toto, vivi ndo mtoto. Mtoto amefanya nini? Ndo huyu. Mamako enda, ameenda huku. Mimi nachukua tu mtoto namuingiza kwa nyumba juu si ni mkubwa ule wetu amekuwa kuwa anaweza kaa chini.
Mm. Mm.
Huyu mwingine naye anajua kucheza.
Yes.
Na waangalia lakini lazima niende hustle. Sasa huyu mama ya kijana alikuwa ngapo.
Mm.
Namwachia watoto wote. Naenda kibarua, narudi. Madharau kwa nyumba imeendelea, sasa akafika mahali akanifukuza. Ndio watoto wa mamangu, ndio mtoto wangu. Mimi wa mamangu naendanga pia mimi nikamwachia tu huko kwa plot. Mimi nikaenda maisha yangu.
Mm.
Nikaanza kufanya tu maisha yangu, maisha yangu. Mamangu ni kama alifika mahali ni kama aliona hata kama mtu anakosanga mtu angalia mtoto wake. Kukuja kwa mwanaume kuuliza mwanaume akamwambia yeye hajui kwenye nilienda. Ai, hajui kwenye alienda aje. Simu yangu sasa akakuja kaza kuniongelesha, tukaanza kuongeleshana. Lakini bado kurudi kwa nimekuwa ile mgumu.
Mm.
Juu tu bado atakuwa tu na ile kitu. Sikurudingi. Huyo mwanaume akaniongelesha nikarudi kwake. Siku hata miezi 3 shika mimba ingine.
Eh.
Nikakuwa na sasa niko na mimba na niko na sikuwa najua family planning hiyo siku.
Kwani ulikuwa fertile aje?
Kuna kitu nilikuwa natumianga.
Wa. Mm.
Niko tu. Sasa huyu akiwa na miezi, huyu mtoto wangu huyu mtoto mwenye nilikuwa naye alikuwa sijui na miezi 6 sijui ni 4.
Mm.
Niko na mimba ingine.
Mm.
Ndio mimi Nikasahau mtoto. Sasa hapo ndo life ikakuja kwa ngumu kabisa. Ikafika some point sasa naanza kwenda tao kuduru.
Mhm.
Na hiyo kazi nilifundisha na auntie yake.
Kuduru ni nini?
Kuomba pesa town hapo kwa jam.
Ah. Mhm.
Ukiona gari, ukiona mzungu, kwa tunaitanga walami.
Mm.
Sasa za soda, za chai, mtoto anataka maziwa, pampers. Yaani mwingine upate ule mtu mzuri, ako na utu, atakupeta kama ni 100.
Mm. Mhm.
Upate ule ako na roho chafu, atakutukana.
Mm.
Wewe si kiwete, unaomba nini? Unataka kusaidiwa nini? Sasa unajua tena najiuliza nitafanyaje kazi? Niko na mtoto mmoja kwa mgongo, kingine kadogo nimekabeba mbele.
Mm.
Ule mtu roho mzuri atakupea, mwingine akupea chakula, yani ina depend tu.
Yeah.
Hivyo tu kuendelea maisha kuendelea, mtoto akakua, akaenda tu akikua.
Mhm.
Aya, sio mwanaume alinifukuza kwake. Mimi naishi town saa hizo sasa. Nimebadilisha life sasa, mimi ni ghetto girl. Nikaanza sasa kuishi huko tao.
Okay.
Sasa kukaa town, niliishi town sana.
So unaishi tuko kwa street.
Nilikuwa hadi huko Tsunami huko chini.
Okay.
Naenda Tsunami, chakula wale watu wanakulanga Tsunami, chakula zikibaki wananipakia kwa karatasi. Napewa, naenda nazikula huko kwa street na kana kula vibaya sana.
Sasa mmeng'ara.
Tujang'ara, tumevaa gwanda sasa, huko kuna kuoga, kuna nguo safi. Si unavaa tu kama venye watu wengine wako. Juko utaenda kuoga wapi?
Yes.
Kwanza hata hakuna mahali pa kuoga. Kulala unalala mahali penye umepata. Hakuna mtu ambaye tuende ulale pale, popote pale. Sasa kukaa huko, dem mwenye aliniconnect kufikaanga huko, huyo dem akaniambia, hii kazi inakuwa ngumu bado. Penyewe nikamwambia yenyewe ni ngumu. Akaniambia, sasa ukitaka kazi rahisi ili kukuwa stripper. Nikamwambia stripper? Sasa kustrip mtu anaanzaje? Akaniambia nitakufundisha.
Yes.
Nikamwambia juu mimi sijaifanya.
Yes.
Akaniambia nitakufundisha. Nikamuuliza na watoto ndawapeleka wapi?
Yes.
Akaniambia huku kuna mababa fulani angalia watoto kuangalia mtu watoto.
Mhm. Sasa hivi kwanza uko na watoto wangapi sasa hizo?
Wawili.
Mm.
Niko na huyo mdogo na huyo kenye nimekazaa tu juzi juzi sasa.
Mm.
Huyo mama sasa kwenda kuongea naye akaniambia utakuwa unanipatia tu 100 kwa siku.
Eh.
Nikamuuliza 100 tu hivyo. Akaniambia tu 100 na bado chakula ya watoto. Nikasema hai, huyu si Mungu anakujanga hivi.
Mm.
Nikienda ni duru, niko na 100. Kwanza nimpelekee. Chakula ni bangaiza bangaiza, kulikuwa na hoteli nyingine ilikuwa ya wazungu hapo town, hapo Uhuru Highway, hapa hivi jiko na hoteli nyingine na kwa hapo ya wazungu.
Mhm.
Hapo nilikuwa tunaenda kungojanga wazungu watoke nje. Huyo mzungu akikuja amebeba chicken in KFC anakupatia.
Mhm.
Amekuja sengine ako na pesa kwa hata 200 ama 500. Unaona hii ni advantage. Na mama 500 yote. Mwambie 500 nimekulipa wiki mzima.
Mm.
Chakula ndo nakuwa nakuletea, ananiambia hakuna shaka. Sasa mimi huyo sasa nikaanza kuonyesha, sasa nikapelekwa soko kutafutiwa ma swimming costume hizo za kwenda ku strip. Sasa mimi huyo sasa fundisha vile mtu anafaa ku strip, venye unafaa kujiuza hivyo.
Mm. Ulifunzwa wapi?
Nilifundishangwa town.
Okay.
Kwa sababu alinipeleka club nyingine kwa tangoje kwa chezanga reggae. Sasa hiyo ni kulikuwa si ujaenda bado kujifu. Yaani sijaanza bado kazi.
Ni kufunzwa tu.
Nafundishwa tu bado.
Mm.
Sana nipeleka na niambia ufai kuona aibu. Nguo umevaa hata unaogopa kutembea, lakini anakuambia ufai kufeel aibu. Ufai kusiokosa. Umevaa kitu nafika huku. Kita huwezi teremsha hivi. Na moja tumbo katu kipatio na chezea hapa. Sasa nasikia aibu lakini ananiambia sasa hiyo aibu unafaa kuna ananiambia aibu unataka kukutoa kabisa.
Mm.
Yeye amevaa hivyo na ako sawa, anatembea vibaya sana. Namwambia ndawaizoea. Hivyo tena pole pole tu hivyo nimekazana tu lakini najiambia nitazoea tu.
Umekazana tu. Yes, yes.
Sasa hivyo ikafika mahali sasa nikakuwa hata mbaya kumliko.
Aje, tueleze venye kulikuwa kunaenda.
Hai. Sasa hapo venye sasa kuwa mbaya, sasa nilimfundisha kuvaa. Sasa mimi nilikuwa namfundisha sasa kuvaa. Namwambia tukanunue trouser.
Mm.
Si ni trouser yangu, nataka tukate trouser hadi hapa.
Eh. Wa.
Tutafute wembe. Tunataka kuraget. Mpaka kwa matako huko nyuma, raget.
Ish. Mm.
Nitairaget.
Mm.
Ni baitop tu kubwa kama hii.
Eh.
Nitaikata ifike nusu. Chukua tena hiyo wembe yangu, nataka kuitengeneza ni kama raget.
Ish.
Mpaka huku hivi. Nitengeneze.
Mm.
Sasa ilifika mahali si ananifundisha kazi.
Yes.
Mimi hadi namtafutia macustomer.
Wa.
Unaambiwa ati venye wakasema ati sasa mimi nikianza kufanya hiyo kazi nilikuwa najuzanga na so. Sasa nikamtafutia hadi macustomer 300. Namwambia niko na macustomer. Ananiambia wangapi? 300. Atakataa na anajua wale ni wa 100. Tuende. Na kwani ulianzaje? Nikamwambia sasa ndio ulinifundisha kazi.
Eh.
Sasa pia mimi nikufundisha ingine. Sasa inafika mahali ndio sisi ananiambia twende, tunaenda sasa ni kufanya kazi, kufanya, kujiuza, kujiuza.
Mm. Hii stripper nini inafanyikanga?
Stripper ni kukaa uchi, una dance kwa club, una advertise mwili yako.
Yes.
Hata ukishikwa hufai kukasirika. Na bado unajua unauza pombe.
Yes.
Yaani ni kama wewe ni waiter lakini ni waiter stripper. Unalipwa na wenye club na bado customer akikutaka atakulipa.
Mhm.
Sasa unatoka hapo umevaa venye unataka. Ukiwauzia pombe hata akikupiga, hata akikuspank kofi, hufai kukasirika.
Mm.
Hata akikushika matiti hufai kukasirika. Yaani kila kitu unakubali juu uko kazi. Akikutaka haja za mwili hiyo mnaongea.
Hiyo ni mshahara yako kando na tajiri.
Inafanyikia hapo akikutaka.
Hapana, mnakomboa room.
Oh. Mhm.
But hapo kwa club kuna room.
Oh.
Yaani ni club, ilikuwa tu club kubwa. Ni club, yani kwa nyumba kama mahali pa kukula restaurant, juu rooms za kupumzika.
Oh.
Yani ilikuwa tu mahali pakubwa.
How much umaishika sasa mingi? Sema sasa hii nimeshika mob hii siku.
Hiyo siku kwanza nakumbuka kulikujanga na Mnigeria.
Yes.
Huyo Mnigeria alikujanga, sijui alinipendea nini, hizo vituko za kudance juu sasa si nishazoea ni kukunywa, nilikuwa mlevi mbaya sana.
Mm.
Nikishalewa, hakuna kitu sasa nikakuja nikajua hii kazi mtu sikuwa nakunywa. Hiyo kazi ndio maana nilikuwa nashinda kuvaa vaa nguo.
Mm.
Sasa nikajuanga kumbe mtu akikunywa hauonangi aibu, unatembea hata na suruali na ufike hata mahali unataka kuenda. Sasa nikajua si nimekunywa, nimelewa.
Mm.
Mnigeria kuja mimi ndo nimkaribisha. Oga, come in now.
Mm.
Yani ile tu si uko mlevi, yani akili isomi network.
Mm.
Unamkaribisha, oga furahia. Oga akaniambia, madam you the craze, sijui nini, nikamwambia yes, yes oga, you good, you look good. Sasa kizungu hoja bado ni ngumu, unang'ang'ana tu kuongea venye tu inakuja.
Unaenda tu naye.
Oga akaniambia, give me alcohol which I will drink and I will be driving well. Nikamwambia, Oga, I have all. You want alcohol, you want me, you get both. Akaniambia, are you serious?
Aya.
Akaniambia, I'm telling, yeah, I'm serious. Oga akaniambia, I will give you 10K if you accept. Nikamwambia, Oga, that's now the more. We, add now, add. Sasa si ile najifanya juu naona, pesa ametaja ni mingi, lakini sitaki kumuonyesha sijaishika hiyo pesa. Sasa unajitaka unataka kuonyesha mtu hujashika hiyo pesa. Sasa nataka kumuonyesha hii pesa nishaishika.
Mm. Add something. Mm.
Add.
Mm.
Lakini najiambia, hey, na akisema anapunguza, Mungu wangu we. Siseme tu anapunguza, Mungu tu ashikilia kwa metu hiyo 10.
Aongeze.
Akaniambia, I'll add 3. Nikamwambia, yes now you the talk.
Mm.
Akaniambia, let me drink. Akaniambia, do you drink? Akaniambia, I do all.
Mm.
I drink and drive.
Mm.
Akanibaia tukakunywa, tukaanza tukunywa Captain. Tukakunywa nikalewa. Sasa tajiri ashaona signs hapo na lazima unilipe ndio uende na mimi bado.
Oh.
Sasa alikuwa analipa 1K kwenda na mimi.
Oh.
Ameshanilipa nalipe room, hiyo ni 2K.
Mm.
Si tumeenda kwa room sasa nilikuwa ni mbambe.
Mm.
Sasa na bamba oga na bamba oga na bamba oga. Oga nipe 15K.
Wacha.
Hayo siku niliacha kazi.
Uliacha hiyo siku job?
Stage ka pesa mingi hivyo. Kama tukafanya hapo kazi tunalipwa ngiri 3.
Yaani tangu uzaliwe hujaishika 15.
Sikushika 15K.
Imeshikana hivi 1 2 3 mpaka 15.
15. Na 15 yenyewe akanipea akaniambia, you don't make me happy.
Eh.
This is yours.
Eh.
I want to take you out, buy you some things.
Mhm.
Ehe. Sasa kwanza naona ni kama kichwa ndakumbe. Kwanza nasikia ni kama hata hapa kwa kichwa hapa kwa kisogo kuna nywele memea ingine. Sasa hiyo oga ananiambia. Oga sasa ananiambia, don't wait, don't wait.
Wewe ni mfani ng'ombe hiyo.
You will see more.
Eh.
Sasa ndani ya roho sasa kumwonyesha nimefurahi sana lakini nasikia ni kama nafaa kumwacha.
Mm.
Niende niambie tu nimeshika pesa mingi.
Yes.
Oga ananiambia, wait now. Alinipelekanga place nyingine.
Mm.
Oga alininunulianga madress.
Eh.
Nguo kitembea nadi mtu anakuambia sio nguo ni supu. Alinipeleka mall.
Mm.
Alitumianga 10K kunibeba nguo. Nilikuwa naangalia hivi nasema sengeni nipe tu zote hizi 25 niende nikashikanishe tu nikae nazo. Oga akaniambia I will be coming.
We.
Sasa Oga akakuja akakuwa ni contract yangu peke yangu.
Oh, wako tu mteja wako.
Wangu personal.
Special.
Yeah.
Mm.
Sasa alikuwa akikuja lazima ananitafuta.
Okay.
Na mimi nilikuwa nikimwona najua siku nimekuwa tajiri.
Eh.
Najua hata hii kazi nawacha siku mbili.
Au kuogopa unaweza tolewa sacrifice.
Tajiri. Mimi si wacha hiyo, hata hiyo siku akili ya sacrifice mimi kwangu haikukua.
Eh.
Ninafikiria shida juu niko na watoto, nimefukuzwa na mwanaume, siwezi enda kwetu.
Mm. Eh. Eh.
Sasa si mimi nafikiria tu pesa. Hata kama sacrifice watu wanakufangaje, si mimi nilikuwa sema tu hata kama nikukufa sasa siku ningekufa tu.
Mm.
Juu kwanza nikigetolewa na nimepewa pesa mingi nishakufa tayari, juu mimi nikiona pesa nimeshakufa.
Nitolewa kama niko na pesa. Mm.
Sasa ikafika mahali 15 anaongeza inakuwa hadi anaweza kunipea 18 20. Lakini lazima angekujanga nipigie shopping. Sasa ikafika mahali niko na we, si Mungu anakujanga hivi. Lakini sasa ndio unajua kuna kunga kubaya.
Mm.
Kuna anakujanga kukuliko.
Mm.
Ukakuja mwingine sasa hatari kuniliko.
Eh.
Pita na oga nga.
What?
Haya, nikanyang'anyanga oga hivyo. Sasa naangalia tu msana akikula na oga nasema hizo ni zangu tu. Na imagine pesa ninakupatiwa. Na mimi sasa msanii nilikuwa nampiganga kila siku kwa club.
Mm.
Sasa nikawa tu acha tu nikubali juu sasa tafanya nini nilizikula kula.
Mm. Yes.
Maisha inasonga tu kustrip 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 kustrip.
Mm.
Sasa maisha yangu dhani ilikuwa tamu juu ni kustrip.
Oh.
Sana strip napata do na strip napata do na watoi bado.
Hebu tuambie kwa stage hapa hivi, tunasikia kuna wanaume stripper na ladies, ni kweli? Sasa wanaume wanafanya nini?
Si kuna wanaume wamebeba tu nyashi yao.
Uongo.
Hadi matiti wako nayo, acha tu nyashi. Hata matiti. Hasa hata hao ndio wabaya hata kutuliko.
Wanaume. Eh.
Haya ndio wanapata makasoma hata kuliko wanawake.
Wanaume.
Semenya. Hao wanapata wana pesa kutuliko.
Oh.
Juu unajua wanatumia simu tu. Si hawana simu wana.
Oh.
Ni simu tu. Na wanaume wengi wanapendanga simu tu.
Eh.
Wanaume wengi wanapenda simu tu.
Wa.
Hata hiyo kazi ilikuwa na challenges mingi ya kustrip. Kwa sababu anakuambia Me I do sim two and I'll give you 20K, lakini unaona hey, mimi sitaribu pesa parts zangu za mwili juu ya 20K.
Mm.
Naacha tu. Lakini wao unajua kiseta 20K wanaenda juu ni wameshazoea kutumia nyuma.
Mm. Hao wanaume stripper.
Sim tu. Wako tena ni wabaya na kudance wanajua vibaya sana.
Mm. Wacha.
Ah, wako town.
Mm.
Hapo Koinange Street.
Enda usiku ndio ujionee.
Hapa Koinange.
Yeah.
Hata thong wanatuvalianga.
What?
Tubra. Wameka weave, ma lipstick.
Eh.
Wako. So huko inakuwa challenge. Si tunadhani utakatifu upate customer akuje. Ni wewe pia una struggle kumpata.
Mm. Umuwin.
Lazima umuwin. Na kuna mwenye anakuja better kukuliko. Kuna yule anakuja kidance.
Mhm.
Kuna yule mwenye anakuja kalio mwanaume, amshikashike. Kuna yule wa hakuna kitu mtu hakuna afanyi hapo. Unaona? Yaani ni kila kitu inatumika ndio upate huyo mtu.
Mm.
Akikupendezwa na wewe ni wewe anaenda na wewe.
Wow. Mm.
Sasa unapata yani ni bidii yako, yani tuseme tu yani ni kama tuko kazi tena.
Yeah.
Kama huyu, kama venye unaonanga makanga amesimama pale kwa stage, anang'ang'ania customer ajaze gari.
Mm. Eh.
Pia hapo huko tu town ni hivyo hivyo.
Twende na hii, twende na hii.
Hivyo hivyo.
Mm.
Akipendezwa kupanda yenye imejaa ni hiyo.
Ni hivyo.
Akitaka yenye jaja ni hivyo.
So huko pia kuna manyanga.
Sasa pia town kuna manyanga.
Eh.
Na manyanga sasa kwa naitanga manyanga juu ni wanaume. Juu wanaume kupata pesa juu wanatumia simu tu.
Mm.
Unajua wanaume wengi wapendi simu one.
Mm.
Ni simu tu anapenda sana.
Okay.
Sasa unapata mimi hata kazi nilikuja nikaona itanishinda.
Mm.
Ilifika mahali watu wataka tu simu tu nikaona mimi siwezi.
Hukuwahi try?
Ai, nilishindwa.
Okay.
Niliogopa.
Yeah, hiyo naye ni mbaya hata kwa Mungu.
Niliogopa.
Mm.
So ikafika point nikaona vimeshika tu pesa twangu naweza anza kuanza kuuza tu sweet town.
Okay.
Sasa lakini yule mama ananiangalia mtoto bado ananiangalia watoto vizuri.
Mm.
Aliniangalia mtoto wangu hata mama namshukuringi sana hadi saa hii.
Mm.
Aliniangalia mtoto town niliishi 1 year. Na hiyo 1 year mama aliishi nao mtoto na siku mnyonyeshanga, niliishi kumbaya maziwa.
Wa.
Na aliishi kumwangalia vizuri ungedhania ni wake.
Wa.
Lakini mimi nilikuwa nikipata pesa namfurahisha.
Oh.
Nilikuwa nikienda namfurahisha na sitaki akasirike.
Mm. Ampea dhao.
If hata si hata shopping nikibaya ni nyumba, si ni place unajua sasa sio ni daycare.
Alikuwa ni kwa nyumba ama nje tu pia? Oh. Mm.
Wewe umefunga tu daycare yake umama.
Tao.
Sasa lakini si tao huko majengo.
Majengo. Mm.
Sasa mkomba tuko kanyumba kake ako tuko chini.
Mm.
Yaani watoto wana watoto tuko na lakini wao walikuwa wanaangalia vizuri juu nilikuwa nikienda na shopping kama nimebeba nao gari kwa nipezi manguo, maunga, masukari ni yeye nilikuwa napelekea na nimpe dhao mbili.
Mm. I.
Unadhani akiangalia hivi atakata kuangalia watoto. Tena anapata amebeba mtoto wangu vibaya sana, hao wengine ameosha, watoto ni wasafi.
Mm.
Nafurahia. Na sasa hata nikifanya hii kazi nasikia.
So wote wa night clubs walikuwa wanaacha watoto huko.
Huko ndio watu walikuwa na wachangwa, lakini ni mingi daycare, si ati niyo peke yake.
Mm.
Ziko mingi, lakini mimi nipendezwa na huyo mama tu.
Yes. Mm-hmm.
Sasa ikafika some point nikaona hii kazi imekuwa ngumu. Juu sasa imefika mahali kuna kuja na nataka tu simu tu. Hadi kulikuwa na wale oga, kulikuwa na ogadi ashai wa rafiki yangu mimi.
Mm.
Ashai mnyonga. Nikiangalia hivi lakini huwezi fanya kitu.
What are you saying?
Mimi best ashanyongewa kwa choo.
Tueleze ukiona
Hivi ndo natoka hivi kwenda kuangalia unakuta ameshikwa shingo anafinya sana anatoa macho. Mimi nilipita na gate hata sikurudingi huko ndani.
akamuua
Yaani ni kama sikurudingi. Yaani dema ametoa hadi macho ya white.
Kai.
Mimi nilipita na mlango alafu mtu anazani nini namwambia, kila kitu iko sawa.
Mm.
Hata akapatanga sasa hiyo kazi ilikuja kunishindianga pale nilipatanga jamaa alikujanga na limousine.
Yes.
Huyo jamaa vile alikujanga na limousine akaniambia amenipenda.
Mm.
Akaniambia tuende na yeye. Akaniambia ananilipa, kila shia anatumia tu simu one peke yake. Lakini kila round ananipa 1500. Kila round 1500. Lakini tuna naye kwake. Sikukataanga. Juu alini spoil, alinibaianga hadi Jack Daniel, na amenibaiya pombe, amenibaiya nini. Kwanza kibao Jack Daniel siku kwa kama mimi ni princess.
Mm.
Juu sawa Jack Daniel ni expensive.
Mm.
Akanipelekanga pale alienda kuniacha, unajua mtu anitupanga kwa kichaka. Nililewa, nilikuwa mlevi, alinitupanga Kayole. Ile kichaka huko chini kabisa.
Wa.
Alinitupanga huko nipata kama nimefunganishwa mguu na mkono. Na siwezi kwambia nilifikaje huko. Hata kitu nilifanywa sijuangi. Lakini kitu nakumbuka nikiamka niliamkanga nimefungwa na kamba. Na hata nisaidia na vijana wengine walikuwa wanapita asubuhi, vijana watu wanaingia round wa hizi. Hao.
Wa.
Dada mrembo, cheki huyu nyonyo amefungua hapa, yani waelewi ni nini nilifikaje hapo.
Mm.
Niko na short peke yake, sina top, niko tu na short na bra.
Wa.
Nguo sina, lakini nimefungwa. Wakanifunguanga, baba akaniambia sawa, acha nikwambie, tunataka kukufundisha kazi. Nikacha kazi ya umalaya sasa nikakuwa geng geng kutembea na waizi.
Mm.
Kazi ya umalaya niliachianga hapo hapo.
Hiyo siku yenye ulitupwa.
Hiyo siku nilitupa ndo kazi ya umalaya iliishia. Na makamba. Nikiamka hapo, nisema hapo huko nikirudi nakuta nimehangiwa juu, niko kwa Mungu na sijui venye nilifika.
Yes.
Bobo akaniambia tutakufundisha form. Wewe kazi yako ni kuongea na maboys. Sisi tunapiga ngeta tunajua ni manzi yangu. Sawa sawa. Hiyo ndio ikakuwa ni kazi.
Mhm.
Mimi hadi kuna siku nimeshashiki. Sasa nikakuja ngadi, sasa tukakuja ngadi huku kupita Molem.
Mhm.
Huko Molem Heights huko. Tukiwa nao vijana tulishikia ngapo nikalalanga Molem Police Station. Na sisi kama niliingia ngaji huko ni marisasi zililishiangwa juu. Ama boya kwa na bunduki na sijaijua na na bunduki. Nimewekwa katikati. Dereva kwa na bunduki, mimi ni katikati sinanga bunduki, mwenye kwa nyuma yangu na bunduki. Na wamevaa nguo za black black. Wakaanza kushana marisasi, wakaanza kushana marisasi. Pikipiki ikageuka ikaanguka. Hata pale aka kalama kajaishanga hapa hivi ni exhaust ilinichomanga hapa.
Oh, oh.
Sasa ile kuanguka nikalalanga hivi kwa lami. Sasa sijatoka hapo.
Yes.
Nimekatua hapo. Maboli alipiga na risasi kitambo, alienda kitambo, mimi bado nilala kwa lami, nikashikangwa na waria fulani kwa tango Madam Fatuma. Hapo Molem Police Station. Nilichapwa. Sikuli ni kupigwa tu. Nitoa vijana. Mimi vijana hata najua kuwa ni watu kupatana kwa njia nikaunga tu gang gang. Sasa juu nimechoka naye maisha ya kuteseka.
Mm.
Ai. Niko tena kazi imekuwa ngumu. Nilikanga kwa 1 week police station nikupigwa tu.
Mm.
Huyu madam ananiambia hata wangekuua, wangekurape, tuandike statement yenye iko, sijui nini. Sasa kwanza nimekaa hapo wananipiga na kumbuka tu watoto wangu. Ama leo ndo nakufa. Yaani na nishadi tena lose hope. Juu nimeshikwa niko jela, shida ndio ilinifikisha hapo. Venye niliachiliwa, nilirudi town. Nikasema fadhali umalaya, nilitupwa kwa street, sikuchapwa.
Eh.
Polisi nilikaa wiki mzima na sijakula.
Na hujalipwa anything.
Sijalipwa kitu yoyote.
Mm.
Nikarudi town, nikatafuta nikarudi tena strip. Sasa sikurudi huko kwa hiyo club.
Mhm.
Hiyo club nimefanya kwa mfanyao tajiri vituko. Ni bora nipata mzungu napata pesa ama nimepata Nigeria sirudi kazi. Kazi nimeacha hiyo siku.
Umeacha.
Nimewacha. Lakini anakuanga mzuri juu hata bado ukitoka ukirudi na kurudisha kazi. Nikajua na huko sirudi. Hiyo tuko barabara nikapatana na mtu tukaenda naye room. Akanipeanga 5K. Hiyo 5K nikafungwanga nayo title nikaanza kuzanga switi. Sasa nikakuwa nauza switi, mabigiji, hizi maswiti, mabigiji na tutishu, tu ma towels. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanyanga huko sasa. Hiyo kazi nikasema ngacha tu niache. Juu mara ya mwisho labda nitaza kufia huku.
Mm.
Sasa ikakuwa naangalia tu hivyo sasa ni kuangalia kufanya hiyo kazi ya maswiti nini. Best yangu akakuja akaniambia na vipi kwani ulipotelea? Nikamwambia huku ndio kwetu. Wale akaniambia tukuja nikujange niishi na yeye. Nikamwambia sasa mimi nakuja kuishi na wewe alafu sisi mimi nakuwa naangalia nikamwambia na watoto wangu. Ati kwani uko na watoto? Nikamwambia niko na watoto wawili. Akaambia hebu tuende nikawaone, ndiye akaendanga akawaona.
Mm.
Sasa venye aliendanga akaona watoi wangu.
Mm.
Akaniambia tuende tuishi naye, tukakuja kwanza kuishi naye wapi? Hapa Dando sasa phase 1.
Okay.
Tukakaa naye phase 1, tukakaa naye phase 1. Kafika sasa sometimes pia anza kuniambia, hey, hizi majukumu zimekuwa mingi.
Yes. Mhm.
Sasa kwa tunaanza kupelekana.
Mm.
Tunavurutana naye vibaya sana. Sasa anza kuniambia hapana, hey, itabidi upelekee watu kwa baba yao. Na mimi na baba yao watoto. Ilifika hadi some points baba watoto wenyewe hata anisaidiangi. Kila mtu ako na maisha yake.
Mm. Yes.
Inafika hadi some points baba watoto wenyewe hata ukimuitisha pesa anakuambia labda muende mlale naye ndiye akupe pesa.
Kai.
Kama ulali naye akupei pesa.
Na huyu ni baba watoto wako.
Nione baba yangu. Hadi naambia beste yangu. Wewe baba watoto wako ashai kufikisha situation mimi niko, ananiambia kwa nini? Huyu mwanaume kama sijamtolea nguo na mimi pesa anipei. Hiyo kitu kwanza inaniuma hadi saa hii. Hadi saa hii bado hata akitaka kunipigia atanipigia simu ananiambia to exchange. Nimpe mwili yangu ya nipe pesa. Hadi kuna saa naweza mwambia na mtoto anataka chakula. Kwani mimi ndo baba yake? Venye ulienda na watoto wako je kwenye utakuwa nakula. Yaani anaongeanga vibaya. Hadi kuna sana kangapi najiulizanga ni nini nilitafutanga tu kwa mwanaume. Heri ningekaa tu kama sikuwa nao watoto.
Yes.
Juu kama unapiga mtu unamwambia watoto wako na njaa. Unakubali kunipea na mimi nikupee pesa. Sasa inabidi sometimes hata juu sina option naenda tu. Akinipatia 300 imenisaidia. Juu bado niko wapi kwa best yangu.
Nao ni watoto wake.
Ni watoto wake lakini kuwasaidia hawezi wasaidia. Hata shule hawezi.
Mm.
Juu ile shule nasomesha niliingizanga mtoto wangu kwa shule ya serikali. Kisa unajua lazima mtu alipe pesa kidogo. Namwambia sometimes mtu ukwama. Sasa niko kazi namwambia shule mimi nalipanga wote niliwapeleka shule unajua ni wakubwa juu ni moja na 2017 mwingine na 2019. Sasa namwambia sasa niongee tu ukweli. Haya. Hawa watoto wanafaa kukula. Ndio hiyo shule mimi nafaa kulipa. Mtihani ni so, hiyo ni 200. Watoto kulipa fee nalipanga kama tuseme ni 1500 1500 3K. Namwambia si nitafute hata basi pesa ya mtoto mmoja, nyingine nitafuta. Hata nikatia simu, hata nizimia simu hii wiki yote. Hata niakishia na hata nipigia. Sasa mimi kazi nafanya sasa ni kuhustle, kufulia watu, kushukana, hivyo. Ndio kazi nafanya sasa nashukana, kufulia watu na bado hata nikipata hiyo kazi ya kwenda sengine nikiona form ya kwenda town huenda.
Okay. Mm. Wa.
So venye ulitoka kule sasa uliamua uache kabisa.
Niliacha na nikaacha na roho moja kabisa.
Mm.
Niliamua
Lakini ukipata sometimes unaweza enda.
na siendangi ati kupush.
Mm.
Hiyo ni kwenda kuuza hizo maswiti kama nimeboeka.
Oh.
Juu niko nazo.
Mm-hmm.
Hizo matropiko niko nazo kwa nyumba.
Your mom bado ako hai?
My mama ako uhai, lakini alikuja akapata mtoto mwingine.
Anafanya nini sahi? Ai.
Ako uhai, ako na mtoto mwingine. Sasa tuko 8.
Eish.
Tuna expect kukua 9 juu nilisikia ako na mimba.
Ah, ya, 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 ya.
Ako uhai.
Mama yako Jo.
Huyu ambiwangi.
Mm.
Wala sisi peleka mgeni kwetu.
Mm. Eh?
Siwezi peleka mgeni kwetu. Hajui kuongea.
No, huwezi peleka mgeni mwanaume.
Afanye? Hata tusiwe tu bure na atokee kama amekasirika. Sasa anasemanga hata akitaka anapita naye juu sasa si unaona sasa ako na mtoto mwingine wetu mwenye alizaliwa na mwita tu wetu juu sasa tutafanya nini na ako na mimba.
Ama amchukue. Eh. Umejikuta maybe umesha bwana moja na yeye mwanaume.
Tungesheanga kijana mwingine hata siku aijua ni kijana tu kadogo.
Eh.
Kalikujanga kanikatia. Akanipea story eti nilikuwa na kama mama kingine hapa chini kalikuwa ngaje dada safi sijui nini. Nikamwambia ayo mama alikuwa anakaje? Anaitwa mama alikuwa sasa ujozi akatoka tu wenyewe.
Mm.
Anaitwa mama Daisy. Mweupe mweusi. Mweupe hivi.
Mm.
Hey, hapo ndio mama yangu kijana ilishangaa hata sikwambianga ni mama yangu. Mama fanya hivi tutaongea.
Ulikuwa ushafanya naye kitu?
Sio tumeanza kukatiana ndile sasa mapenzi imeshika tuko kwa ile mapenzi game imeshika.
Ah.
Juu si mara moja tumepata no kijana. Tuko na kama mwezi tukidate date.
Mm.
We usitukie nilipatanga haya. Wewe ulishapita na mamangu.
Nataka kupita na wewe pia.
Tukachanianga hapo. Lakini sasa mamangu ako tu hai.
Mm.
Sasa alipata mtoto mwingine na ako na mimba nyingine.
Kai. So muende hospitali mwekee dawa. Kwani nini nimesema? Aende awekwe hii ya hapa.
Mama.
Si mnaekanga sijui wapi.
Hey, mama yangu. Kama mimi mwenyewe tunakosana na yeye ni maongezi. Niende nimwambie pange family planning. Ataniuliza kama ni mimi nazaanga. Anajua kuongea.
Mm.
Hata angekuwa hapa afadhali ungekuwa ulishamwambia aende.
Mm.
Ay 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 ay, hajui kuongea. Majibu tu.
Mm.
Mimi hata tuelewanangi naye namwambianga sawa tu mama. Venye umesema ni hivyo tutafanya. Alafu hataki kukosolewa.
Mm.
Yeye hata akikwambia wewe ni mjinga, kubali tu wewe ni mjinga.
Mm.
Akikuita ni malaya, wewe ni malaya. Ukimkosoa, nyinyi urafiki imeishia hapo. Napendi mtu anamuadvise.
Unawishi babako angekuwa uhai leo hii yote ingetokea.
Na regret kwanza mara mingi, hata mara mingi nikikaanga chini, nikilianga na lilianga tu babangu kabisa.
Mm.
Juu babangu alikuwa mtu mzuri. Babangu alikuwa tungalenga na roho moja, kama ni chakula tutakula.
Lakini si alikuwa anawaacha akienda pia.
Alikuwa akienda lakini unaona ile siku atakuja. At least unajua hata kama alikuwa anaenda, maybe alikuwa anaenda kulingana na situation venye kuko. Tutakaa hapo tutakula nini?
Mm.
Alafu bado alikuwa ameumia mkono. Akiangalia life anaona hii life ni ngumu.
Mm.
Anaona hata nikikaa tu nawapatia nini? Sina kitu ya kuwapatia.
Mm.
Lakini as long as amepata, hata watu wa jirani walikuwa wananunulia vitu.
Wow.
Alikuwa akipika hata chakula, yeye alikuwa anatupikianga, si mama yangu.
Mm.
Babangu mimi natamani angekuanga tu hai hata saa hii. Alikuwa atupikie, anatuosha, tubaie nguo. Lakini kutoka aende, maisha ilibadilikanga hivyo.
Your mama amai jua ulikuwa unafanya hizo shughuli za tao, kujiuza nini?
Mama alijuanga wapi?
Mm.
Alikuwa anasikilia na watu na hizi nitafuta kitu ya kwanza.
Mm.
Unaona? Alisema mimi ni mtoto mtukutu mkorofi. Mimi hata nilikuwa napanga au masi zangu ilifika mahali nikapeananga fare wakaendewa.
Mm.
Wakikuja sasa nenda kana mama yangu. Mamangu aliniharibia jina baba kwa masista zangu.
Mm.
Ati mimi nilikuwa malaya, nilizaa watoto nikiwa malaya. Yaani anapewa watoto wale wadogo wangu example na mimi.
Mm. Msikuwe kama huyu.
Msikue kama, yani anakujudge, usikue kama huyu. Huyu ni mtoto mbaya sana, ni kichwa ngumu, ni mkorofi, sijui. Yani example zote akitumia hata kwa mtu huko nje, lazima nitaje ndani ya hiyo example. Mpaka hata wale wengine juu nilikataanga.
Kwa sababu ulikataa mambo yake.
Lakini hao wengine pia niliwaambianga, si wote, kila mtu kwa maisha yake sahi. Ni wakubwa, kila mtu kwa maisha yake.
Mm. Oh.
Kila mtu kwa maisha yake, yule alienda zake, yule alienda zake, lakini wote walikuja kwa na kitu nilikuwa naongea. Na mimi niliwaambianga, mam ni mzuri na ni mbaya. Ni mzuri tu ukifanya kenye anataka. Na ukikataa utalalata hapo nje. Hapo na ujue kenye utakuwa unakula na ujue ya kushughulikangi na ananga huruma. Ananiambia uongo eh. Wewe mwenye ananiambia ni uongo. Siku ya mwisho. Cha mwisho alikuja kuniambia mahali pa kulala na mimi hata sijui penye naenda kumpeka kulala. Ananiambia amefukuzwa.
Mm.
Na hadi saa hii mwenye alikuwa ananiambia ule rafiki ya mwenye anakaa kwa plot yenye anakaa. Ananiambia je, badilika ni hivyo hivyo tuna wanaume.
Pole sana kwa yale ambao umepitia. Maybe kuna mtu anakutazama hapa, ungependa kusaidiaje Wakenya ambao wanakutazama na wamesikia story yako?
Mimi ningependa mtu ako na support yoyote, hata kazi mahali anaweza niitia. But mimi na ID sinanga.
Kwa nini?
Ilifika some point, sasa unaona mamangu ana ID. Babangu ndiye ako na ID. Na huyu brother yangu mwenye ananifuata ndiye ako na burial certificate, mimi ndo niko na ID. Sasa unajua hii ID na hii burial inafaa kushikanishwa na death certificate ndio niweze kuchukua kitambulisho. Sasa lakini mamangu alisemanga hizi chukua kitambulisho, ati kitambulisho imsaidii kwa hii dunia. Namuuliza sasa unaona ungekuwa na ID ingekuwa niko na kitambulisho. Aliniambia wewe uko na maisha yako, mimi niko na maisha yangu. Wewe ukitaka kitambulisho tafuta peke yako, mimi sitaki ID. Sasa inafika hadi some point mimi kupata ID ilikuja ikakuwa ngumu. Lakini bro yangu alisema atakuja juu yeye alibahatika akasomeshwa na mwenye brother ya babangu, first born wao, bibi yake. Juu pia bwanake alikufanga. Sasa bibi yake alisomeshanga brother yangu mpaka akamaliza shule.
So wewe una ID.
Mimi sina, but napanga akikuja, si anataka kukuja.
Na ukitumua pesa utatumua wapi?
Si niko tu na line yenye ni register na ID ya mtu.
Oh.
Ni register ngona kijana mwingine tunakanga naye kwa plot moja. Juu msa mwingine ni register, kuna msa aliregister line, nikatumia ngo pesa akanifungia line. Venye naendanga kazi nilikuwa nimepata kibarua hii kazi ya nyumba ya kuishi. Sasa mimi nilikuwa nafanyanga kazi kwa kufanya kazi nje ya Kenya. Sasa wakinitumia kwa simu. Sasa sikuwa natumianga zile pesa.
Na tulichukua na brother yako ama sister yako?
Sister yangu wenye wananifuata nyuma hawana ID. Si mimi ndio brother yangu mkubwa.
What? So ungechukua na yake?
Sasa brother yangu mkubwa yuko huko.
Hey.
Ako Kakamega. Alafu mwenye ananifuata mwenye ako nyuma yangu ako Kitale.
Wow.
Sasa ndiye alikuwa ananiambia anakuja hii Christmas. Ndiye akuja surrender apate death certificate. Lakini akipata itakuwa rahisi cause niko hadi na ile kadi ya kubatizwa ndio kukangu alinipeanga.
Oh. So nataka kuangalia pale pia nambari ya simu wale watu ambao wamesikia story yako na wamefeel your story, wakaweze kuongea na wewe wakusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Namba yangu ni 0743 21 82 68.
Namba tena, sema tena.
0743 21 82 68.
Okay. Na ukiwekewa business ama hutaki biashara tena?
Naweza furahia juu at least hiyo naweza ni company niweze kusomesha watoto wangu.
Okay. Alright, I want to say thank you so much for coming. God afungue njia kwa maisha yako. And also I want to say thank you so much for always, always tuning in. Nyinyi watu wa nguvu sana. God bless you sana.